Mwanangu amenipigia leo jioni na pia juzi nilikuwa naye.
Okay. Sawa, najua umeona track list ya nyimbo zake.
Bani Bara International kabisa.
Comment yako kuhusiana na albamu yake. Najua kuna ngoma ni nyingi, Madia X na nini. Najua Marioo ni shabiki yako mkubwa sana. Tuambie kuhusiana na track list so far.
Marioo na appreciate uwepo wake sana katika nchi yetu Tanzania kwa sababu ingekuwa Nigeria sio mwenzetu tena. Kwa nimezisikia baadhi ya EP amenisikiza wakati tuko mazoezini kwa sababu ukitoa kumtengenezea magari pia nafanya naye mazoezi gym moja.
Okay.
Kwa hiyo nabahatika kusikiza vitu vikubwa sana kupitia kwake before kuwafikia nyinyi. Kwa hiyo naamini humo ndani kuna vitu vikubwa sana kama track namba 16 ile si mchezo.
Mm.
Yeah.
Kuna album nyingi zimetoka sasa hivi. Tumeona album ya Jux imetoka, lakini pia EP ya Bwana Mbosso na yeye imetoka, album ya Bwana Harmonize na yeye imetoka, na album ya Bwana Marioo. Nataka kusikia hizi ambazo zimeshatangulia mpaka album ya Bwana Marioo. Ni album gani ambayo umeisikiza mara kwa mara?
Albamu ya kwanza nasikiliza kwa sababu alianza ameanza tu. Umeelewa?
Harmonize au?
Kwa I know Mbosso amefanya vizuri, EP zake nzuri, Jux ndo international kabisa. Nice to me too. Na Marioo nimesikiza ngoma moja lakini nategemea vitu vikubwa sana kutokea kwake kwa sababu ni mtu wa mwisho ndo kafunga.
Okay.
Sidhani kama kuna msanii mwingine kati ya EP tena hapo. Yeah.
By the way, tunamjua Uchebe ni mpambanaji, mmoja kati ya mwana ambaye anatafuta ugali wake kwa njia za halali. How do you feel someone anakulink up kama chawa? Unajua yani Uchebe anapotokea na watu wanamlink up kama chawa wakati tunajua anapambana.
Nani? Wewe angalia page yangu mimi na matangazo. Angalia page yangu na matangazo. Hauna ngoba ndugu yangu, labda atakufuatilia. Mimi page yangu na matangazo. Siwezi kuchafua page yangu kwa milioni 1. Mimi siwezi hivyo vitu.
Sure.
Yeah.
Na mimi najazia hapa kwenye issue ya uchawa. Watu wanasema kwamba sasa hivi Uchebe hadili sana na ufundi magari, amekuwa official chawa wa WCB. Unaizungumziaje hii?
Nakwambia tena, angalia Uchebe Auto Spare ina followers 1,400,000. Kuna tangazo la mtu yoyote hapa after niambie.
Okay, tumalizie kabla hujaondoka.
Sawa, Uchebe.
Kuna vitu vingi Uchebe hatujazungumza ujue.
Hatujazungumza Uchebe bado.
Tumeona clip zako nyingi sana zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, special wakati ile umeenda Zanzibar, tumeona ulikuwa na umerekodiwa clip huko na wazungu. Lakini pia juzi kati tumekuona na mtoto mwingine wa kike. Hapa unatuchanganya sasa. Yupi shemeji yetu? Ni huyu mzungu ambaye tulimuona Zanzibar ama shemeji yetu ambaye pia juzi amerekodiwa kwa mgongo tu?
I know I'm a gentleman. Gentleman lazima ajiamini. Sasa huwezi kuwa mwanaume gentleman afu na maseke mzee. Vipi bwana?
Maseke wanasema Uchebe wanasema bana ule ustazi umeisha kabisa sasa hivi na shughuli yako sasa hivi ni kurekodi clip tuna
Oh, Uchebe Uchebe unaenda wapi? Sure.
Eh bana, labda nikwambie kitu kimoja.
watoto wa kike.
Uislamu una nafasi. Mimi unajua nilikuwa Mkristo, labda niwaambie watu mimi nimesilimu na miaka 8 sasa hivi. Si umeelewa? Mimi naupenda Uislamu, si beautiful. Yaani kwa very simple, yaani umkabi mtu fanya chochote.
Yeah, sure.
Kuvaa chini yangu mimi naivua, sijatoboa popote ukiniangalia sina tattoo.
Sure.
Kwamba ukasema Uchebe kabadilika kwa vitu vyovyote. Kwa mimi naswali, ukiona unaingia msikitini utanikuta. Lakini si swali kwa sababu mimi Diamond anione au Mbosso anione au mtu fulani anione, hapana. Mimi naswali kwa ajili ya nafsi yangu. Butubu alaina ni mimi shehe.
Uchebe,
Si umeelewa ndugu yangu? Eh, yani iko hivyo.
sawa, Uchebe kuna kitu kimoja nataka ukisikia kutoka kwako. Mapenzi sio vita. Au kwa upande wako iko vipi?
Kabisa mimi naishi kama yaani sio vita, kwa nini? Unanigombanisha na mtu ni hapa.
Sikia. Kwa upande wako mapenzi sio vita kabisa.
Eh?
Lakini how do you feel unapomsikia ex wako ambao ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano hapendi uzungumziwe yeye akiwepo?
Naelewa hilo.
Tumeona juzi kupitia show ya Mbosso, Baba Levo alikuzungumzia kwa uzuri tu bwana nani Uchebe anatengeneza magari vizuri, Shilole alimind akatukana kabisa kwenye mic, oh,
Yeah.
Nimeona hilo.
me. How do you feel kama brother ni mpambanaji?
Ah.
Wewe unajisikiaje?
Mimi namchukia kama mchekeshaji tu. Kama kaamua fanya umecheka, sio mchekeshaji. Kwa sababu unajua kwenye maisha riski ya mtu hajifichi. Ukinichukia mimi masuala ya Instagram mzee, umeniblock utaniona tu. Kwa uwezo kujua, mimi nafanya kazi na focus, simwangalii mtu. Kwa maana kama kai clash kazi yangu, nisingemtongoza basi kwa kufanya kazi ya service.
Lakini yeta
Nimemjua Shilole kupitia kazi yangu ya magereji.
okay.
Nilikuwa nampa hela kupitia kazi yangu ya gereji. Sasa nikashangaa, mbona clash tena inakuwaje? Lakini nikajua huwezi kujua, si unajua mtu mwingine bana, labda usikia mko tofauti, lakini mwenzio anakuchukulia. Labda niwaambie never go down 10 years, yani mimi nipo sana.
Nipo sana.
Lakini tayari yeye amesha move on.
Wasitegemee kupotea.
So far bwana Uchebe, tutegemee pia utafunga ndoa na hivi karibuni labda.
Natafuta mtoto kidogo wa big class.
Na swala mwisho hapa, la mwisho kabisa ila hapa Uchebe, afu unaondoka. Umeonekana ni mtu ambaye pia unapenda sana lugha ya Kiingereza, lakini kama inakupiga piga chenga hivi.
Kama wapi?
Hivi ulishawahi kufikiria siku moja labda uingie darasani? Maana kuna Viingereza unavichanganya kidogo.
Sasa ule shemeji yako nadhani kanitongozea nani bwana?
Eh?
Kanitongozea nani bwana?
Eh?
Yule mwanamke wa Zanzibar kanitongozea nani?
Ulikuwa unaongea naye lugha gani huyo?
Ah, nakuulize wewe.
Ah, ndo kwa sababu mara nyingi tunaona unatoa sana maboko kwenye lugha ya Kiingereza.
Boko gani nimelitoa? Niambie wewe.
BBC iko nchi gani?
Ah, I don't know.
Eh? BBC iko nchi gani?
Sijui. I don't know.
Iko Marekani sio?
I don't know.
Iko Marekani.